Mhubiri mmoja Marekani alikuwa maarufu sana wakati huo nchini Marekani na duniani. Alikuwa ameshahubiria watu zaidi ya milioni 200 duniani. Na siku moja akamuuliza Mungu, akasema, Mungu, hivi kwa mfano nikifa leo naweza kuwa na taji kubwa kiasi gani? Sio kwamba alikuwa anajisifu au anataka kujisifu, alitaka tu kujua kwamba amefanya kazi kubwa kiasi gani. Na siku moja akiwa amelala, Mungu akamtokea kwenye ndoto. Akamwambia kwamba ninataka leo nikuonyeshe ya kwamba umefanya kazi kubwa kiasi gani. Akasema, jiandae, siku nyingine nitakujia alafu nitakuonyesha kitu ambacho umekifanya. Yule mhubiri akiwa amekaa nyumbani kwake siku moja katika maono, akawa ameona tukio la ajabu sana. Alimuona malaika amekuja kanisani kwake kukiwa na watu wengi sana, na alikuwa ameshika mataji matatu. Taji la kwanza lilikuwa ni kubwa sana lenye maua mazuri sana. Taji nyingine lilikuwa ni taji la katikati, si kubwa sana si dogo sana, pia lilikuwa na maua mazuri sana. Alafu lilikuwa na taji dogo zaidi. Kwa hiyo akaanza kuita. Na tukio lile ni kwamba watu wote walijua kwamba kuna watu watatu wanapata taji siku hiyo. Yule mhubiri alikuwa ni miongoni mwa wale watu, na kwa hivyo alifurahi sana kwamba anakwenda kupata taji kubwa zaidi. Majina yakaanza kuitwa. Akaitwa yeye wa kwanza, akaruka kwa furaha, akaenda mbele akiwa na furaha kwamba anakwenda kupata taji kubwa zaidi. Ajabu ni kwamba malaika akamvisha taji dogo kabisa la mwisho. Alafu akashtuka, akashangaa, akasema, nani atachukua taji la pili? Ghafla mke wake akaitwa, akachukua taji la pili. Alafu kanisa zima lilikuwa linashangaa kwamba nani angechukua taji la tatu? Nani huyu ambaye ni maarufu zaidi kuliko mhubiri huyu ambaye alikuwa amezunguka ulimwengu mzima akihubiria zaidi ya watu milioni 250. Mtu wa tatu aliyeitwa alikuwa ni bibi kizee mmoja ambaye hakuwa anafahamika sana. Akaitwa pale mbele, akachukua lile taji, akavishwa. Watu wote hawakupiga makofi, walishangaa, bibi kizee huyu ni nani? Je, huyu bibi kizee alikuwa ni nani? Huyu alikuwa ni mama ambaye alianza huduma ile na ule mtumishi akiwa bado ni mchanga sana. Huyu mtumishi hakumjua ule mama, lakini ule mama alikuwa anamjua ule mtumishi wakati huo. Kwa akawa anamuombea sana katika ulimwengu wa roho, anamuombea, anaombea huduma yake, na akawa ameomba na kufunga kwa muda mrefu kiasi ambacho mhubiri yule akapata mpenyo wa kuzungukia dunia. Mhubiri alijua kwamba mahubiri mengi anafanya kwa sababu ya maombi yake, lakini ukweli ni kwamba mama huyu ndiye alikuwa anafanya maombi kwa ajili ya mhubiri huyu maarufu. Lakini mama huyu pia alikuwa amejitoa kabisa kwenye zile kazi ndogo ndogo kabisa kanisani, akiwa anaenda anafagia, anafanya usafi wa vyoo, anafanya usafi. Hakuna watu waliomjua sana, lakini yeye alikuwa anajua kwamba Mungu anamjua. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, inawezekana kabisa watu hawakujui kwenye huduma ambao unafanya kazi. Inawezekana kabisa mahali unapofanya kazi kwenye kazi yako watu wengi hawatambui. Inawezekana bosi wako ndio anaonekana anafanya kazi kubwa sana, lakini ukweli ni kwamba unafanya kazi wewe. No, it's just a matter of time. Kuna wakati ambapo watu watajua kwamba wewe ni muhimu. Mama huyu hakujulikana sana kanisani, lakini Mungu alimjua. Wewe ni nani? Pengine wewe ni kiongozi tu mdogo kwenye, au ni mfanyakazi mdogo sana kwenye department ya kwako. Labda tu ni msaidizi wa waziri, unashika tu mikoba yake, au ni katibu, au ni mtu ambaye unafanya kazi ya kawaida sana. Watu wanaona ni kitu cha kawaida sana, lakini kazi unayofanya inampa sifa mtu mwingine. Ngoja nikwambie, hata waimbaji maarufu sana duniani wanajulikana sana, lakini watu wanaowasaidia sana ni watu ambao wanapiga mziki ambao hawaonekani. Watu ambao wanafanya inspiration, wanahubiri vizuri, wanaonekana kwenye TV na wanakuwa maarufu sana. Angalia, si watu wote ambao wanafahamu ya kwamba kuna watu ambao ni makameraman wako nyuma yao. Angalia kazi unayofanya hata kama haithaminiki, sikiza, Mungu anaithamini. Endelea kufanya kwa moyo, endelea kufanya kwa bidii, endelea kujitoa, endelea kufanya. Sikiliza, siku moja isiyo na jina, Mungu atakuinua. Mama huyu alipata taji kubwa kuliko mchungaji, ingawa watu walikuwa wanafikiri mchungaji yule alikuwa anafanya kazi kubwa sana kuliko yule mama. Ingawaje watu hawakumtambua, lakini Mungu alimtambua. Endelea kupambana, endelea kufanya kazi. Pastor Alex.